Mwaka jana kuna moja ya matukio muhimu ya mwaka jana ni mdau mmoja kunitumia ujumbe kuniambia kuwa yeye umri unakwenda, kwa hiyo alikuwa amejitahidi kupata mwenza, yeye ni mwanaume, jitahidi kupata mwenza lakini hajakuwa na mafanikio kwa sababu moja au nyingine. Unajua mambo wakati mwingine kunakuwa na aibu au pengine bahati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akaniambia, kaka, naomba kama utaweza nitangazie basi. Mie nikamwambia haina tatizo. Hakuwa na uhakika kama nitakubali ombi, lakini mie huwa sina hiana kwa sababu mtumishi wa watu, so ndio unabidi utekeleze majukumu mbalimbali unayopewa na mabosi wako. Kwa hiyo nikamwekea hilo tangazo kwa Instagram. Akajitokeza dada mmoja akavutiwa na kile kilichoelezwa, akaomba mawasiliano, nikampatia mawasiliano, lakini nikaweka tahadhari kwamba isije kama kuna dalili ya utapeli au kuna vitu vingine vya ajabu ajabu, basi naomba nishirikishwe ili niweze kuelewa kwamba kila kitu ni salama, ili sije kubeba lawama huko mbele. Lakini nashukuru hiyo process ilikwenda vema na hatimaye hawa watu wakaweza kuwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo kwa kweli vilinipa faraja sana kwa mwaka 2020. Huko nyuma pia kulikuwa na rafiki yangu mmoja kwa Marekani, naye alikuwa na issue kama hizo. Akanambia, bwana vipi kama kuna mtu na nini, jaribu kunifanyia utaratibu. Kwa hiyo kuna rafiki yangu mmoja, dada mmoja, mimi na dada 100 kidogo, kwa hiyo sio 100, 1000 kidogo. Nikamwambia dangu, bwana kuna jamaa huko yuko States anatafuta mke, kwa hiyo vipi? Akaniambia poa, ngoja niongee naye. Kweli wakaongea, baadaye wakaja wakaona. Unfortunately hiyo ndoa ilivunjika huko mbele ya safari, lakini mie mchango wangu ulikuwepo. Kwa hiyo bila kuleta story nyingi, kuna dadangu mmoja yuko Dar, yeye ni mwanasheria kitaaluma, ni mwenyeji wa Iringa, anajimudu kimaisha. Kwa hiyo amenipa ujumbe kuwa anatafuta mwenza. Kwa hiyo mtu serious ambaye pengine naye elimu imepanda kiasi fulani, na vitu kama hivyo, ambaye yuko serious, kwa sababu tatizo bwana ya mambo, kuna watu wanataka kufanya mzaha na hii sio kitu ya mzaha. Kwa hiyo nimepewa huo ujumbe niwafikishie. Kwa hiyo kama kuna mdau anataka kuanza 2021 hii kwa kutafuta mwenza na yuko serious, basi hiyo fursa ndo hiyo hapo. Huyo binti kidini ni Muislam, na kama nilivyosema ni mwanasheria, anafanya kazi Dar es Salaam, anajimudu kimaisha na anatafuta mwenza. Kwa hiyo kama ujumbe huu unakugusa, unakuhusu, basi tuwasiliane. Ni mambo ya faragha, kwa hiyo usihofu kama labda nitaweka taarifa zako mtandaoni au vipi. Tuwasiliane, kisha mimi nitafikisha taarifa zako kwa huyo dada. Namfahamu na ndio maana nimekubali kuweka tangazo lake, otherwise ingekuwa mtu wa kawaida nisingefanya hivyo. Kwa hiyo natumaini kupokea taarifa au maombi kutoka kwa wahusika. Nawatakia siku njema, asanteni.